Katika mechi ya Simba dhidi ya Fountain Gate ambayo ilichezwa na Ladack Chasambi akaweza kusababisha maumivu makali kwa wana Simba, lakini leo hii pia watani zao wameweza kupata kile ambacho wanastahili baada ya kukaziwa na JKT Tanzania kwa bao kwa 0-0, na hivi ninavyokuambia mechi imemalizika na comments zinakuwa ni nyingi ambazo ni za lawama kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Uzuri wa ligi ya Bongo bwana, una kupanga ni kuchagua. Yaani mashabiki hao hao wanaweza wakakusifia wakakuimba, lakini baadaye na hao hao pia wakakugeuka. Kwa hiyo mashabiki tena wamegeuka, wanasema kwamba hawamtaki kocha na timu haina chemistry, haichezi vizuri, wachezaji hawajitumi na vitu vingine kama hivyo. Na wamesahau kwamba kulikuwa kuna sherehe, mabango mbalimbali kwamba wanaongoza ligi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanishangaza sana nikiangalia, nikijaribu kuchunguza mpira wa Tanzania, kuna vitu ambavyo pengine naona havijakaa sawa. Mashabiki ni watu wa mihemko mikubwa sana. Leo hii mashabiki wa Simba nao wamepata pa kuemea kwa kuzungumza kwamba oh, na nyinyi mlisema kwamba mnaongoza ligi, lakini vipi sasa hivi bwana timu zinalingana point. Kwa hiyo tuone huu mwendelezo utakuwaje, kwa sababu kila mmoja anapambania ubingwa. Mbio za ubingwa bado zipo on, kila mmoja ana nafasi ya kushinda taji hili la ligi kuu soka Tanzania bara. Ukiangalia Simba ana wastani mzuri wa kushinda mechi, lakini Yanga pia naye ana wastani mzuri wa kushinda mechi, wana consistency nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna namna ambavyo kila mmoja anatakiwa pull socks yake ili kuweza kukimbizana na kasi ya ubingwa ambavyo inahitaji. Lakini jambo lingine ni kwamba Dodoma Jiji wameweza kupata ajali na basi lao limeweza kutumbukia kwenye mto huku akiwa na mechi dhidi ya Simba ambayo itachezwa hapo kesho. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna namna ambavyo wanakabiliwa na majeraha, wanakabiliwa na frustration ambazo zinaweza zikawagharimu kabisa katika hiyo mechi na kusababisha Simba kuchukua hizo point. Kwa hiyo tuone itakuwaje. Maana huu ndo mpira wa Bongo, tuone itakuwaje. Wewe unazungumziaje performance ya Yanga kwenye mechi ya leo? Na watu walienda na matokeo kwamba wanakwenda kushinda. So drop your comment hii ni NTV.